BMG, pamoja daima.
Ni mwandishi wa habari na ni mwanachama wa Mwanza Press Club. Ninachukua nafasi hii kwa ajili ya kuzungumza na ninyi mambo kadhaa kuhusiana na mustakabali wa suala zima lililoko mbele yangu kupitia mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza Bwana Edwin Soko. Ifahamike kwamba niliomba nikutane na ninyi kwa lengo la kutafuta suluhu baina yangu na mamlaka za serikali mkoa wa Mwanza, ambapo katika siku za karibuni yapata wiki tatu nimekuwa nimesimama kazi kutokana na taarifa zilizorushwa kwenye chombo changu zikieleza hali ya sintofahamu juu ya mpango au utaratibu mzima wa kuwapanga wafanyabiashara katika maeneo yao rasmi, na hivyo nikaomba kwamba namna nzuri ya kuweza kutafuta suluhu ya jambo hili ili kuleta upatanisho mzuri ni kwa mimi kujitokeza mbele yenu na kuzungumza na ninyi kama wadau wenzangu, kama wanahabari wenzangu, kama mwandishi ambaye nimefanya kazi hii kwa muda mrefu. Niombe kupitia kwenu basi tu wote tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa kitu kimoja na tuendelee kupambana katika changamoto mbalimbali ili kusudi tuondoke katika hatua moja kwenda mbele. Kwa hivyo sisi ni binadamu, hatuwezi kusema tuna ukamilifu, hatuwezi kusema sisi ni wazuri sana au ni wabaya sana, lakini pengine katika majukumu yetu ya utendaji wa kila siku wa kazi yetu tunakutana na vikwazo na changamoto mbalimbali ambazo kila mmoja wetu hapa anaweza kuzipitia au zinaweza zikamkuta kwa namna moja au nyingine. Niseme tu kwamba kwa niaba ya chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza na mimi kama mwanachama nitumie fursa hii ya leo kwanza kabisa kumwomba radhi mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel kwa taarifa zangu nilizoziripoti kupitia ITV ambazo kwa namna moja au nyingine zilileta ukakasi na ziliweza kusababisha pengine mamlaka za uteuzi wake ziweze kutaka kujua kulikoni kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo ninaomba kwanza niseme namuomba radhi sana mkuu wa mkoa wa Mwanza kama mzazi, kama kiongozi wa serikali, kama mtu ambaye anamjua Mungu na mtu ambaye amejipambanua kwa namna moja au nyingine kama mtumishi wa Mungu, basi ajue kwamba hakuna binadamu ambaye amekuja katika dunia hii akiwa na ukamilifu. Sisi wote ni wadhambi, sisi wote ni wakosaji, sisi wote ni wakosefu. Kinachotakiwa ni kumuomba Mungu ajalie tu karama na uelewa wa kujua kwamba tunapofanya makosa basi tunapaswa kujishusha na kujinyenyekeza tukiomba msamaha, kama ambavyo maandiko matakatifu ya imani zetu za dini yanavyosema kwamba tusameheane kwa sababu sisi hatujawa na hatuko wakamilifu. Jambo la pili, naomba kwa kweli kupitia MPC, kupitia kwa mwenyekiti anisaidie kuniombea radhi kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kama mwanachama wake, kwa sababu bado tunahitaji kujifunza, tunahitaji kusimama na tunahitaji kwenda pamoja katika safari ya maisha. Leo hii jambo hili linaweza likaa liko kwangu, lakini kesho likaa kwa mwanachama mwingine. Kwa hiyo wajibu wa chama cha waandishi wa habari cha mkoa wa Mwanza MPC, wasichoke kutusaidia, wasichoke kutusimamia, wasichoke kutupa miongozo na maelekezo ya namna gani tufanye kazi zetu kwa misingi ya kitaaluma ili kuondokana na vikwazo au vizingiti vya namna hii au migogoro inaweza kusababishwa katika utoaji wetu wa taarifa za habari. Binafsi kupitia hili nimejifunza mengi. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kutoa ushirikiano ulio chanya kwenye mamlaka za serikali katika ngazi zote ili kuendelea kusukuma maendeleo ya mkoa wa Mwanza ambaye yanahitaji mchango wa wanataaluma ya habari. Lakini pili, Kwa upande wa mkuu wa wilaya Nyamagana, ambaye kwa namna moja au nyingine yawezekana nimemkwaza katika utoaji wangu wa taarifa, kwa sababu zoezi la wafanya biashara lilikuwa kwenye eneo lake, naomba pia nisamehe. Mimi ni naahidi kwamba kutenda kosa si kosa, kosa ni kurudia kosa, ili kusudi niweze kutoka kwenye kifungo nilichoko niweze kusonga mbele katika hatua nyingine ya maisha. Na sihitaji pengine kusema mengi sana, lakini labda nimuombe mwenyekiti pale ambapo nimepungukiwa maneno, jaribu kunisaidia kuongeza maneno ya kuweza kumuomba radhi sana mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ambaye kwa namna moja au nyingine tumemkosea kiasi cha kufanya mamlaka yake ya uteuzi ishindwe kumuelewa kwamba alikuwa na nia gani, alikuwa na dhamira gani kuhusiana na zoezi zima la kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo wa mkoa wa Mwanza.
Sasa ndugu waandishi wa habari, klabu ya waandishi wa habari ya mkoa wa Mwanza ni klabu kongwe, klabu kubwa na ni klabu ambayo inajali waandishi wake, lakini moja ya dhamira yake ni kusimamia weledi ndani ya tasnia ya habari na kusimamia maslahi ya wanachama. Inapotokea jambo ambalo kidogo kuna sintofahamu baina ya waandishi wetu ambao ni wanachama pamoja na wadau wa habari, sisi tunawaita wadau wa habari, sisi kama chama tunajikita kwenye kutafuta suluhu, na waandishi wa habari kufanya kazi na mamlaka haiepukiki kwa sababu ya mtazamo ulivyo kwamba mamlaka ndizo ambazo kwa kiasi kikubwa sana ni vyanzo vikubwa kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunachowasisitiza kama wanachama ni kufanya kazi kwa kufuata misingi ya weledi, professionalism. Weledi ni kitu kikubwa sana, na weledi wakati mwingine sio unakuwa wa makusudi. Weledi unaweza ukawa katika dilemma dimension, kwamba wakati mwingine kuna sintofahamu ya jinsi ya kuitreat story, unajikuta automatically umeenda nje ya weledi. Ndugu zanguni, sio taaluma ya waandishi wa habari tu ambayo inaweza kidogo ikawa inakiuka au ikawa maadili kidogo inaingia kwenye hizo dilema. Hata madaktari, hata wakandarasi, unakuta daktari amekosea kumfanyia mgonjwa operation, daktari amesahau pamba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Sisi kama chama tunaweza tukasema kwamba wanachama wetu wanapokutana na hali kama hiyo na wanapoamua kufika na kukiri wazi kwamba walifanya kidogo sintafahamu au kidogo walijiziuka kwenye kufanya kazi kwa weledi, sisi kama chama ni kuwachukua na kuwalea, kwa sababu hatuwezi tukawatenga. Ndio kazi ya chama, na tunafurahi sana kuona mwanachama anapofika na kusema kwamba anajisahihisha, alifanya makosa kidogo katika uandishi wa habari yake. Kwa hiyo NPC kazi yetu ni kumpokea na kumsisitiza, kumrudisha kwenye uandishi wa kimaadili, na hasa wale ambao bado wengine wanafanya kazi hawajakumbana na stori ambazo zinaweza wakati mwingine zikawa zimeleta dilema, na si kwa kukusudiwa, lakini kwa bahati mbaya tu ya weledi katika kuja kuitreat story, tunawaambia angalau sasa wafanye kazi kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo wanachama wetu Mabere kama alivyozungumza hapa, amemuomba radhi mkuu wa mkoa wa Mwanza, na sisi kama chama tunaweza tukasema ameomba, tumeisikia. Na mimi kama mwenyekiti na chama kwa ujumla tunasema sisi tunawakumbusha tumfanye kazi kwa weledi zaidi, lakini haki ya mwandishi kupata habari, kutafuta kwanza, kutafuta, kuichakata na kutoa habari, wana haki, na hasa kwenye kuifuatia una haki, lakini tumia weledi story ije itoke. Kwa hiyo mwenzetu ameongea jambo kubwa sana, na tuamini hivyo kwamba kama ni makosa ya kitaaluma basi ame apology na maisha yaendelee, na sisi tunaziomba mamlaka nyingine na wadau wetu wengine kwamba wazidishe mahusiano mazuri na waandishi wa habari, kwa sababu sisi hatuwezi tukafanya kazi peke yetu na wala wao hawawezi wakafanya kazi peke yao. Tunaishi kwa kutegemeana. Sisi vile vile ni waandishi ambao ni wakazi wa mkoa wa Mwanza. NPC kazi yake vile vile ni kuchakata maendeleo ya kimkoa ndani ya mkoa. Kwa hiyo sisi ni wadau. Kwa hiyo wakati mwingine na sisi hatuwezi tukajitofautisha kukaa na wenzetu kwenye mambo hayo, kwenye huduma za maji, miundombinu na mambo mengine. Lazima kama chama au lazima kama mwandishi mmoja mmoja aweze kuja kufanya kazi zake. Kwa hiyo kazi ya chama sisi ni kuwakumbusha waandishi wetu kufanya kazi kwa weledi, na vile vile kuwakumbusha wadau kwamba Kwa kweli wanapopata manunguniko wasiakalie kimya. Sisi kama RPC tulipata manunguniko na walituita kutuambia 1 2 3, na yale manunguniko sisi tukaifikisha kwenye kamati zetu za chama, tukaanza kuyajadili, lakini tunashukuru tumefikia katika hatua nzuri, na tukasema kwamba tunatambua mahusiano baina ya waandishi wetu na wadau yasiingie kwenye doa, tufanye kazi kwa pamoja. Tunaamini kabisa kwamba kilichofanyika leo, basi hata wenzetu mamlaka nyingine ambazo zipo na zinasikia zitaendelea kufanya kazi na waandishi wa habari na wataendelea kufanya kazi kwa kutoa ushirikiano, na hasa kwa chombo ambacho mwenzetu anafanyia Mabere Makubi, tunawasihi waendelee kufanya kazi na Mabere, na Mabere ameahidi sasa hivi kufanya kazi zake kwa umakini mkubwa, na sisi kama chama tutatazama katika vikao vyetu huko vya ndani ya kukaa naye na kuona kabisa tuna jinsi gani tunaweka framework nzuri za kufanya kazi. Kwa hiyo mwandishi anapo misbehave kidogo ukamwambia asifanye kazi, ina maana kwamba unamwambia practice, jambo ambalo sio zuri kwa mambo ambayo yanazungumzika. Basi hii ndiyo platform, tunaongea tunafanya hivyo na hivyo, lakini kikubwa sana ni kikubwa mtu anapojitokeza na kusema kwamba halikosea. Tunaamini kwamba kwa mamlaka katika ngazi ya mkoa wa Mwanza na hata mamlaka ya juu ya kitaifa, basi itakuwa imesikia kwenye wito huu, na sisi tunamwombea tu mwenzetu kwamba aendelee kufanya kazi kwa weledi, na kwa nyie wengine basi vile vile mfanye kazi kwa weledi ili maisha yaende. Kwa hiyo hiyo ndio rai yetu sisi kama chama, na sisi hatusimamii haki za upande mmoja. Tunasema right and obligations, haki na wajibu. Mwandishi ana haki lakini naye ana wajibu. Mamlaka mdau ana haki lakini naye ana wajibu wa kutoa taarifa. Mkienda kuisoma ile wanasema the Access to Information Act inazungumza haki ya kupata kwa taarifa. Kwa hiyo hayo mambo yote tunasema tukae sisi waandishi pamoja na wadau ni kama samaki na maji, hatuwezi tukaja tukatengana. Tusahau ya nyuma, tusimame ya mbele, twende. Kwa hiyo mimi nihitimishe tu kwa kusema basi kwa mwenzetu alichokizungumza na mimi nakijazia pale kwamba mamlaka hizi za mkoa zifanye kazi vizuri na waandishi, na sisi waandishi tufanye kazi vizuri na mamlaka kwa kufuata weledi wetu. Tuna haki ya ibara ya 18 ya kutafuta na kutoa taarifa, lakini ukisoma ibara ya 30 wanasema bila kuathiri haki ya mtu mwingine. Lakini kuna kitu kimoja, tuna kitu ambacho kinaitwa public interest. Tuna theory mbili, the end justifies the mean or the mean does not justify the end. Role ya media ni nini? Constructive role. Ukiona media ina distract, inabomoa, sio role ya media. Tuchukue mfano wa Rwanda na sehemu nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kuupata ukweli, lakini ukweli ukaupima result ya ile habari yako ni nini. Nafikiri mnakumbuka mwandishi Amimu yule aliyoripoti mambo ya Ethiopia kule ya njaa. Kweli akapata awadi na hivi na hivi, lakini leo hayupo duniani. Kwa hiyo kuna story ambazo waandishi wetu sio wanalenga, yaani sio wanalenga kusema ile ifanyike makosa, pana, ni dilema za kitaaluma. Na wadau wajue, yaani kuna wakati mwandishi ana story, lakini wakati mwingine zile dilema anafanya maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo ni changamoto, kama vile daktari anaposahau pamba kwenye tumbo la mgonjwa au anapofanya operation ya mkono badala ya mguu, ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hiyo taaluma ya habari nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tujue na wadau wajue, lakini mwisho wa siku tufanye kazi kwa pamoja. Sawa jamani? Asalamu alaykum. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.